Wangapi wameongoka na kalima ambayo imetajwa na mashekhe msikitini ikasambaza ikawaongoza wangapi? Clip moja inaweza ikaona na watu milioni 1, wewe hujui, na labda ukaondoka duniani na bado inaendelea tu, kwa sababu wewe uliisambaza kwenye group fulani, watu wakafaidika, ikawa ina athari kwako wewe. Leo Mwenyezi Mungu ameturahisishia kazi. Mmoja katika mashyukh ana kisa kimoja anataja, anasema miaka ya nyuma kulikuwa na kijana ama vijana wakikaa mtaani, na mmoja kabla ya kuja haya masala ya Twitter na Instagram na TikTok, miaka ya nyuma alijisajili, alisubscribe kwenye website ya pornography ya kuonesha sinema chafu za ngono. Huyu kijana aliposubscribe na kujisajili, ikija zile clips za pornography, miaka ya nyuma ilikuwa kabla kuja hiyo, anazisambaza kwa wenzake kupitia email, marafiki zake wanapata zile, wanapigiana simu au wanakutana mtaani, umeona ya jana hiyo, tushaona, wanatafuta mpya. Akawa yeye kile ikija clip mpya ya pornography zinasambaa kwa watu. Huyu kijana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mtihani, akaondoka duniani, akafariki ghafla. Alipokufa yule kijana, watu wakamzika, na baada ya kumzika watu wakamsahau, lakini internet haikumsahau, ikawa bado ile subscription yake inaendelea, ile clip ikija inasambaza kwa wengine, inasambaza kwa wengine, na yuko kaburini. Mmoja katika marafiki zake ambaye kidogo aliona huruma akamwambia, shekhe bana, fulani ashakufa bana, na sisi tunasikia mashekhe wanaongelea kwamba hii madhambi yanamwendea, kwa hiyo mnaonaje tuzuie bana hii isimletee shida zaidi huyu. Hiyo ni miaka. Wakajaribu kuifunga ile channel, wakatuma barua, wakaambiwa hakuna anayeweza kuifunga hii channel ama email isipokuwa yule mwenye password ya hii email, na alikuwa na password kisha kufa na password yake. Kwa hiyo ikawa inaendelea kuzunguka na kuendelea kusambaa madhambi juu ya madhambi, wa huwa fil qabr, na yuko ndani ya kaburi. Ndugu yangu katika imani, isal nafsak, iulize nafsi yako, ni athari gani utaacha katika ulimwengu huu? Ni klipu ngapi chafu umesambaza wewe? Ni fitna ngapi umesambaza wewe? Sio maduat, sio maawam, sio maamuma. Leo fitna inasambaa kwenye mitandao, wanaitwa ma-influencers. How many people have you influenced? Umeinfluence watu wangapi? Umekaa nyumbani kwenye kiti chako baridi mwenyewe, lakini umechoma nyumba za watu, umevunja ndoa ya mtu, umemfanya mtu kwenda kufanya uzinifu, umempatia mtu maarifa machafu kwa sababu ya vidole vyako imesambaza clip au makala machafu, kwa sababu wewe kwenye akaunti yako una zaidi ya 100,000 au 200,000 watu wanakufuata. Hao watu wote unawaathiri wewe katika njia gani? Ila katika njia ya shari.